Dada Kibonge. Na siri zako.
Siri zangu? Wewe unanifahamu mimi?
Ndiyo nakujua.
Siri gani?
Na siri zako nyingi tu. Ila leo nataka nikwambie siri moja tu. Ila kwa hapa mazingira sio mazuri. Hayafai kama unavyoona. Kwa hiyo njoo nikunong'oneze sikioni ili watu wasisikie.
Wewe mwendawazimu nini wewe?
Umbea tu kukonda.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Samani dada. Hivi huyu dada unamjua?
Huyo aliyobishana naye hapo? Simjui.
Nini alichonifanyia? Eti kaniambia naomba nikwambie siri moja. Nikamwambia sawa. Nisogezee sikio na mimi nikasogeza sikio. Acha nipigie kelele mpaka saizi nasikia masikio yangu.
Pole.
Asante. Sio chizi kweli huyu?
Mimi hata simjui shoga yangu.
Aisee. Basi sawa.
Wapi? Mimi nafikiri hamna haja ya kuzungushana. Hamna haja ya kushindwa nikimbizwa nitoa huku na nipeleka huku na nitoa huku na nipeleka huku. Hamna haja. Mimi nachotaka kutoka kwako ni kuwa muwazi. Ueleweke, kwa sababu mimi nimeharibu karibia wiki nzima napatafuta kwenu. Na kupigia simu upatikani, ukipatikana upokei, ukipokea uongei, muda mwingine hata unazima kabisa. Kwa sasa inakuwa ni mambo gani? Hayo inakuwa ndo mapenzi gani sasa? Kwa hiyo ndio maana leo sasa nikataka walau hata nipate dakika 5 za kuzungumza na wewe. Tuweze kuangalia kuna tatizo gani, tuweze kufanyeje ili tuweke mambo sawa. Kwa sababu mimi nakuwa kama sikuelewi. Nakuwa sikuelewi kabisa. Mahusiano yetu ndio yalikuwa yamefikia pazuri. Mara ghafla unataka kuanza kuyakatisha. Unakuwa ueleweki. Basi kama hata una mtu mwingine sema kwamba Adeli hapa nina mtu mwingine, mimi na maisha yangu, niambie nikae nikielewa. Sio muda mwingine mimi nakaa nakusubiria wewe, kumbe wewe mwenzangu una muda wote na mimi. Unizingatii mimi. Una mtu wako mwingine huko mnaendelea na maisha yenu, mimi na shida tu kuhangaika na nakaa nikifikiria wewe. Kwa ni bora uwe mwazi ufunguke useme kwamba labda una mambo yako mengine yanaendelea, ni mimi nikuelewe niendelee na mambo yangu mengine. Sio unakuwa unanizungusha tu.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi sipo kwenye mahusiano na wala sihitaji kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Nahitaji kufanya vitu vyangu vingine. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Unamaanisha nini? Unataka tuachane?
Ndio.
Ah, Anko Maiti. Pole mwaya. Naona unaoza tu. Maskini kianko Maiti kinatia huruma. Usijali anko, utakuwa sawa. Maana nimekuletea dawa, utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Ila wakati nakuja njiani Nimekutana na ule mshangazi wako ule tipwa tipwa tetema. Bonge nyanya. Nimemwambia kila kitu jinsi ulivyomtapeli. Na nimemwambia kama uko hapa. Kasema anaenda kununua panga. Akikukuta hapa na kufyeka miguu, ngwaya zote anazikatakata. Sasa unaenda wapi Anko Maiti na wewe una nguvu?
Hapi. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi wakati naanza mahusiano na wewe nilikuwa sina mpango wa kuachana na wewe. Lakini pia yaani hata sijui nashindwa hata nikuelezee vipi. Lakini mimi nakupenda sana. Nakupenda tena kutoka moyoni. Na naweza kusema kwamba siko tayari kuacha kwa sasa hivi. Kama kuna kitu nimeongea basi nilikuwa najifaragua tu. Mimi siko tayari kuachana na wewe. Kwa hiyo ni bora tu tukakaa, kama kuna sehemu labda kuna changamoto, tukakaa tu tukazungumza tukaweka mambo sawa. Na kuomba tafadhali.
Adeli, ukweli nakupenda sana. Na wala sikuwahi kufikiria kuachana na wewe leo wala kesho. Ila nashindwa. Siwezi kudate na kiumbe ambacho sikielewi. Sijui ni binadamu, sijui ni shetani, sijui ni jini, sijui ni mchawi. Siwezi, kiukweli nashindwa. Yaani binafsi yangu najipenda sana. Kwa sitamani kujiona napata matatizo. Na ndio maana nikaamua kukaa mbali na wewe.
Sijakuelewa. Unasema mimi ni mchawi? Nani kakwambia?
Sijui.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezua balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu wewe, una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu.
Angalia saa yako mkononi afu niambie saa ngapi sasa hivi.
Saa 2.
Ulitakiwa wapi?
Shule.
Unafanya nini sasa hapa? Lakini hata hivyo hamna haja tena ya kwenda shule. Kwa sababu nimebadilisha maamuzi yangu. Lakini pia naomba niseme asante kwa ulichonifanyia. Asante kwa kuniharibia maisha yangu. Asante kwa kuniweka mbali na furaha yangu. Asante. Kwa hiyo ni wewe baada ya kuona kwamba mimi nimekufukuza humu ndani kwa tuhuma zako za ushirikina na uchawi, na wewe umeamua uniharibie sasa. Mchawi ni wewe, lakini umeamua kunitangaza mimi kwamba ndo mchawi. Tena kibaya zaidi umeenda kumwambia mtu wangu wa karibu, mpenzi wangu. Utaenda kumwambia hayo mambo. Kutokana na hicho ulichokifanya, na mimi nimebadilisha maamuzi yangu juu yako. Na nafikiri haya ndio maamuzi yangu sahihi. Sitokupa ule muda ambao ulikuwa umeuomba sijui umalizie mambo yako. Sitokupa. Hivyo basi kutokana na kigezo hicho, jiandae. Kisha nirudi kijijini kwenu rasmi. Nenda kukutana na mama yako. Kwa sababu hata yeye nishampa taarifa. Nishampa taarifa kwamba mtoto wake ni mchawi. Na kusema kweli alilia na kuumia sana. Aliumia sana. Na sijui atajisikiaje baada ya kuona. Na nina imani atakupiga sana. Kwa sababu umemwaibisha. Sitokuwa na msamaha katika hili. Sitaki kusikia chochote. Jiandae. Kesho asubuhi nakupeleka hadi stendi.
Unarudi kijijini kwenu.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe? Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri kila kitu najifanya unajua, ujalizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani.
Vipi mama Huruma, leo umeniita tena? Na kati kile nilichokuwa nakwambia ulikuwa unanidharau. Una shida gani? Na mbona umeniita kwa nguvu hivyo? Alafu unaonekana na wasiwasi.
Mama, mambo yamebadilika. Na baba mdogo sasa hivi kakasirika zaidi. Ule mchezo tuliofanya umenitokea puani. Nafikiri kaonana na yule mwanamke. Na yule mwanamke kamuelezea kila kitu, chanzo cha kumuogopa. Na baba mdogo kakasirika sana. Kaniambia kesho ananipandisha basi ananipeleka kijijini. Nitake nisitake.
Kipesile, yaani usiwe na wasiwasi. Babako mdogo ni hasira tu za muda tu alizojazwa upepo na yule mwanamke na kumjaza maneno kibao, lakini hana uwezo wa kukusafirisha. Hasira zake zikiisha, wewe utaona tu. Hakuna chochote ambacho atakufanya. Sijui unanielewa?
Nimekuita hapa maana nimepewa taarifa na mwalimu mkuu kwamba unataka kumhamisha mwanao Kipesile. Sasa sijajua labda kuna tatizo lolote.
Hapana, hapana. Hamna tatizo wala shida yoyote. Nafikiri niliongea na mwalimu mkuu nikamwelezea kwamba sababu ya kumhamisha Kipesile hapa ni kwamba yeye anahama. Anaenda mbali kidogo, anaenda kuishi kule na mama yake kijijini. Kwa hiyo nikaona bora nimchukulie uhamisho moja kwa moja ili atakapofika kule basi aweze kupokelewa pia aendelee na masomo yake. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu ya msingi na hamna sababu nyingine yoyote. Lakini mwalimu mkuu pia alinipigia simu kwamba unahitaji kuzungumza na mimi, ndio maana akasema nije ili tuweze kuonana kidogo.
Mama, sidhani kama anaweza kuwa anatania. Baba mdogo mimi sasa hivi kashanichoka. Na yale yote alikuwa anasema, alikuwa yuko serious sana. Na mimi sije kumuona katika hali ile. Kwa hiyo unavyoniambia eti alikuwa anatania, hapana. Baba mdogo hayuko hivyo. Yaani mama hata sijui nifanyeje. Maana baba mdogo akinisafirisha kesho, yaani nitakuwa nashindwa kazi yangu naifanyeje.
Aha. Sasa mimi nilikuwa na wasiwasi. Labda tu nikueleza kitu. Mimi ni mfanyabiashara. Issue unayoiona hapa, hii ni biashara. Kwa hiyo kama inatokea jambo lolote la watoto kuhamishwa, mimi nakosa wateja. Kwa hiyo lazima nishtuke kidogo. Ndio maana niliposikia habari zako nikasema nikuite tuzungumze. Wasiwasi wangu ni kwamba labda walimu hamkai nao vizuri, wanawajibu vibaya wazazi mkija hapa.
Kwa hiyo nikutoe shaka. Kwa hiyo nikutoe shaka kabisa kwa sababu Kipesile amekuwa hapa kwa muda mrefu, na kama ingekuwepo sababu nyingine basi mimi ningekwambia. Sababu ya msingi ndio hii ambayo nimekuambia kwamba anahama, anaenda mbali kidogo na eneo hili. Na kama ingekuwepo sababu nyingine basi na imani kwamba tungezungumza tukaweka mambo sawa, akaendelea kusoma hapa, lakini hamna sababu nyingine, mambo mengine yote yako sawa. Mengine safi kabisa, walimu tunaishi nao vizuri, wanatupokea hata muda mwingine tunapokuwa maada wanatusikiliza. Kwa hiyo mambo mengine yote naweza kusema kwamba yako sawa, na natamani kama ingekuwa inawezekana hata una shule huko anakoenda basi angesoma shule hii yako wako, lakini ndio hivyo. Nafikiri sababu ya msingi ndio hiyo.
Sawa, basi kama sababu ni hizo, tutamruhusu tu, tutaongea na mwalimu mkuu, tuwaruhusu muendelee na mchakato.
Kipesile, nadhani maneno yangu sasa unaweza ukayamini. Siku zote nakwambia hivi, mama ni mama. Na maneno ya mtu mzima siku zote huwa hayaanguki chini. Kila siku nilikuwa nakwambia Kipesile tumloge babako mdogo. Haya yote yasingetokea. Angalia sasa. Unanitia mawazo, unanipa pressure. Unafikia atakapofukuza wewe na mimi nitaanza kujikusanya kusanya, nitaanza kuwaza tuelekee wapi. Uone kwamba hilo ni tatizo. Lakini kama ungenisikiza toka mwanzo, Kipesile haya yote yasingetokea.
Kwa nini unikubalie maneno yangu na kukwambia tumloge? Huu ndio ufumbuzi wa kutatua matatizo haya na maisha yetu yakakaa sawa. Naomba unielewe Kipesile ninachokiongea. Rudisha akili yako nyuma na ufikirie mara mbili. Sio unanielewa ninachokueleza Kipesile?
Usijali mama, lakini inabidi nifikie maamuzi ya mwisho. Leo hii sasa hivi natoka hapa naenda kumaliza kazi yangu. Naenda kumwangusha yule mtoto wa mzee. Ila kesho ikitokea ba mdogo amenisafirisha, inabidi nishikie njiani. Tutakutana kokote, ila kaa ukijua tutaanza maisha mapya.
Halima.
Abe baba.
Sasa Halima mwanangu, unajua mdogo wako lile swala kuchanja alikataa, si unajua? Alikataa. Nimejaribu kumbembeleza, tumeongea sana, lakini naona bado amekuwa mbishi. Sasa nikafikiria kwamba sioni kama kuna sababu ya kumlazimisha kwa haraka kwa siku moja kwamba akubali, tutaenda naye polepole na hakika atakuja kukubali tu. Sasa ninachokusisitiza ni kwamba fanya juu chini, au nashinda hapa nyumbani, na kama ni kutoka basi huwa unatoka naye ili ujue anaenda wapi, asitoke peke yake. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Zingatia sana hiyo. Hicho tu mwanangu.
Sawa.
Mimi naenda kutembea kidogo. Kama unavyojua mimi naenda kwenye bao pale, kama kuna chochote utanikuta pale.
Kwani dada, baba ameongea nini? Maana sijamsikia.
Unajua ile simuelewi mzee. Yaani simuelewi kabisa.
Yaani dada, bora tu umesema wewe. Maana huyu mzee kaendekeza sana mambo ya kishirikina.
Sio ushirikina. Nishamuonya sana kuhusu swala kwenda kuwachokoza wachawi. Isitoshe kashaenda kuwachokoza huko, alafu anakuja hapa siku kutugia masharti. Sasa umesikia anavyoniambia? Ananiambia, oh, Halima, kuanzia sasa hivi ukae vizuri na mdogo wako, sijui umlinde, asitoke nje ya nyumba, maana sijui wachawi wanamlinda kwa sababu yeye hajapewa sijui chanjo. Unajua, yani unajua simuelewi kabisa. Mdogo wangu ulikuwa hata upo hapa nyumbani. Kila kitu mimi. Mara nimeenda pale kununua chumvi, mara sijui nimeenda bombani, mara sijui nimeenda. Ndio vizuri na mdogo wangu umerudi, unisaidie kazi ndogo ndogo. Hivi jamani, kwa mdogo wangu upo, mimi nitoke nikanunue chumvi dukani kweli jamani, nakuja hiyo. Haiji ndugu yangu eh? Lakini baba hata simuelewi kabisa. Yaani mzee hata sio matatizo gani jamani? Unajua ananichanganya sana. Sasa sikia nikwambie. Hapa nilikuwa nataka kuna dukani hata siendi. Tusifuatishe kabisa mambo yake, tumwachane na mambo yake mwenyewe atajua mwenyewe. Nataka ukanunue chumvi na usipite huko, maana akapita huko. Usiburu kukutana naye. Pita huko. Sijui unanielewa?
Sawa.
Nenda fanya haraka. Mtu umerudi utembee tembee jamani. Ukae tu ndani kama vile utumbe kwa sababu gani? Kwa mambo yake yeye. Aka mwenzangu atajua mwenyewe na mambo yake. Asitusurutishe sisi.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, Ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.